Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo bunge lake la Kanduyi, mbunge wa eneo bunge hilo Wakili John Makali ameisuta vikali idara husika kutokana na utekaji nyara unaoendelea kwa sasa nchini na kuwataka yeyote mwenye habari kujitokeza waziwazi na kuwasilisha habari hizo kwa idara husika ili wahusika wachukuliwe sheria ya kinidhamu na kukomesha utovu huo.
Maisha na uhai wa kila mtu Mkenya yote ni muhimu sana kwa kila mtu, na jukumu la kila serikali duniani kote ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wananchi na mali yao pia inalindwa. Tulivalie njuga swala hili tujue nani ndio akana kidnap Wakenya, kwa sababu kila mtu anakubali kuwa kuna Wakenya ambao wanakuwa kidnap. Vitengo vile ambavyo vimekabidhiwa lile jukumu ya kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi na mali yao ni sawa, iweze kutekeleza wajibu wao. Na mimi nataka kuwaomba kila mtu, mimi pia nikiwemo na watu wote viongozi, lazima vitengo hivi vitafanya kazi vizuri ikiwa tunawapelekea habari. Tusiwe tu wakuja kuongea kwa matanga katika vyombo vya habari na hatupeleki zile habari kwa vile vyombo ambavyo vimepewa jukumu la kikatiba kuhakikisha kwamba vinafanya upelelezi na uchunguzi wa kutosha kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi unawekwa.
Makali aliyesema hayo kwenye ziara ya kukagua miradi mbalimbali katika eneo bunge lake ikiwemo ukarabati wa madarasa na ufunguzi wa afisi kati ya miradi mingine mingi.
Kulikuwa na madarasa na zile projects zetu za CDF ambazo tulikuwa tumezianzisha mwaka uliopita. Sasa leo tulikuwa tunapita tuweze kuzipeana kwa shule. Hapa pia katika hii shule, katika mipangilio yetu tulikuwa tumesema kuwa tutaweza kuwajengea administration block ambayo ni ofisi ya mwalimu na staff room. Tulikuwa tunakuja imemalizika, tulikuja tunakuja kui hand over na kutembea kwa constituency mzima, kusikiza walimu changamoto zile ambazo wako nazo na kukutana pia na wazazi ili kuweza kupata maoni yao. Je, tunaelegeza gurudumu la elimu namna gani mwaka huu?
Kutokana na ukosefu wa madarasa kwa wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 9, Makali ameelezea kuwa atafanya kila juhudi ya kuafiki idara husika ili wanafunzi hao wapate mahali pa kusomea haraka iwezekanavyo.
Bado tuna changamoto na JSS classes. Kuna Wizara ya Elimu ambayo pia inajaribu kujenga madarasa ya JSS ya grade 9 katika shule, na pia sisi kama sasa kile ambacho tumeongea na afisi ya elimu tumekubaliana ya kwamba mahali ambapo CDF inaweka classes tuangalie pale mahali pengine na shule zingine ambazo hazina, ili nao pia waweze, yani tuweze kucompare notes. Wizara ya Elimu inasema tuko tunaweka JSS class hapa na nyinyi mko mnaweka JSS class wapi, ili tujue zile shule ambazo zimeachwa nje zote tuweze kujua tunaweza kusaidia namna gani.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.